Njoeni. Pumbavu. We Nasibu, hawa wanafunzi wageni wametoka ofisini, nimewaambia waje wakuone uwapatie viti vya kukalia darasani. Mbona nimewakuta bwenini wamelala?
Swalitaka kiti ni mapadi kitanda wakalale.
Nimekwambia uwape kitanda mimi. Ni wagonjwa hawa. Pumbavu. Kwanza inabidi muheshimu hawa, kwa sababu wamepewa mtihani wa kujiunga na shule yetu na wamefaulu vizuri. Nyie wao mnafaulu mitihani nyie.
Mitihani niliyopita nimetusua.
Kelele. Mtakuwa mmenisahau nyie watoto. Hivi mnanikumbuka vizuri?
Sasa kikumbuka zako methali na nahau.
Sio kwenye kufundisha. Hapa siongelei masomo. Naongelea mnanikumbuka vizuri kwenye nani?
Kwenye kuchapa bakora.
Hey. Mmenisahau nyie eti. Sasa nafikiria hata nifundishe masomo yote ili niwe na nyie siku nzima.
Masomo mengine hayawezi hata kutoa roho.
Wewe unanijua mimi vizuri? Pumbavu, kaa kimya. Tena nyamaza. Tena nyie backbench anajua kabisa nyie hamnipendi.
Nakupenda sana.
Hamnipendi. Acha niwaletee mwalimu mwingine sasa.
Chaguo langu ni wewe, si unajua.
Ah, mimi nishawachoka. Kila siku tutakuwa tunaongea yale yale. Pumbavu. We Nasibu, mnataka mwalimu wenu niendelee kuwafundisha au hamnitaki?
Haki ya Mungu siwezi sema.
Huwezi sema. Hii tafsiri yake hamnitaki. Sasa kabla mjanikataa, sawa, lazima niwanyooshe kwanza. Haya, mniambie mlikuwa mnagombana nini na hao wageni?
Wakati wanahanya kugombea kiti.
Ehe, we ukawa unafanyaje? Ongea kwa sauti. Mwalimu Peter anasema wakati wanagombania siti, yeye alikuwa amefanyaje?
Nimeng'ang'ania siti.
Sawa sawa. Mimi last week niliwaambia nini kuhusu kugombania viti?
Tusije kuona kwa kugombania viti.
Basi leo nitawanyoosha. Haiwezekani kila siku turudie tu mambo yale yale. Pumbavu nyinyi. Abdul, na wewe unaingia kwenye huu mgogoro.
Sababu ni yeye.
Kelele. Pumbavu. Tena wewe Nasibu wewe, nimesema uwape viti. Yaani wewe kosa lako ni kubwa. Baada ya kuwapa viti ukawaambiaje?
Watoke toke.
Ndo wakaenda bwenini. Kwa hao wageni kumbe hawana kosa. Wewe ndo unawapangia wanafunzi wenzio muda wa kulala, si ndio? Yaani kila siku niyo nakurekebisha wewe Nasibu. Pumbavu kabisa. Sheze, unakumbuka wiki iliyopita wewe ulikuwa una kesi gani?
Nagombana na marafiki.
Nikakuchapa. Sasa leo ndo utajuta. Yaani leo nakunyoosha na kuua. Mimi Nasibu umenichosha. Pumbavu, njoo hapa. Mwalimu Peter, naomba tuondoke naye huyu twende naye ofisini.
Njoo tukufunze kozi ambazo huwezi kupewa shule.
Haraka.
Same mara 70.
Twende ukaombe msamaha huko huko ofisini.